So unapata homa tayari umeanza. Wewe usikii nazunguka. Shinda vita kwa kuto kuvitaja, kwa kuto kuvisema, kwa kuto kuviona. Eti utasema nanyanyua imani juu. Hakuna kuona vita. Hakuna kuona vita. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakataa vita. Nakataa aibu. Eti mtasema adui usinipimie. Ropoka eti. Uniwezi. Sijaribu hata kuwaza juu yangu. Waza wengine. Ila mimi naitwa Yusufu. Paza sauti yako. Iwe usiku, iwe mchana, iwe asubuhi, siogopi vita. Eh Bwana, wewe ni Bwana wa vita. Ayubu 15, 15. Soma pale Ayubu 15. Kuna namna fulani. Mstari wa kwanza.
Ndipo Elifazi Mtemani akajibu na kusema, je, yapasa mtu mwenye hekima kujibu kwa ujuzi wa uvuvio?
Hebu angalia jirani yako, mwambie hiyo hekima ulionayo. Mwambie wanakucheka sana. Wanafanya mwanangu? Kucheka vibaya mno. Eti anajibu kwa uvu. Nakataa kwa jina la Yesu. Navunja. Na nyie walokole, nyie waombaji nyie, na waonya katika jina la Yesu. Acheni kukemea vitu vinavyotokea mbele ya macho yenu. Yaani kuna mtu anakuja unaanza kusema namfunga kwa jina la Yesu. Namzuia kwa jina la Yesu. Kuna saa ingine utakula vya adui. Haleluya.
Amen.
Kuna saa utakula vya nani? Roho ya ujuaji achana. Kuna saa utakula, utalishwa na kunguru.
Amina.
Nimesemaje? Utalishwa na kunguru. Kunguru ni mlafi wa nyama, lakini saa Bwana ikifika ataidondosha mlangoni pako.
Amen.
Hebu mguse jirani. Mwambie sio kila kitu nakemea. Nakwambia mimi nimekununulia soda, unakemea soda yako imefanya. Utaniteka, utaniteka, utaniteka. Kwa hiyo ni soda yangu ikuteke. Nikununulie mimi chapati kwa huyu mama. Alafu chapati ya mama Devi ikuteke. Kwa hiyo sina macho. Na haribu hiyo nia alionayo na iharibu. Kumbe nilikuwa na nia ya kukuletea na mchele mchana. Ana njaa. Maana unajua kuteka malango. Kwa jina la Yesu. Nakufuta hizo nyayo. Nakushukuru kwa kufuta, maana ile ni agano yangu nilibaki nayo. Saa ingine Biblia inasema kwamba atainua taifa usiloli. Sio kila maombi unatumia. Kuna maombi mengine yaweke akiba ili yakutoe mahali pazito. Sio kila unayemwona dada ni mchawi. Nani amewaloga yenyewe wapela? Kuna saa ingine adui akija kwako usikemee. Hiyo siku amekuja kukualika, kuna mahali pana harusi, msindikize. Maana tangia mwaka umeisha hujali. Tumoja sema naita neema inifuate. Naita neema inifuate. Hebu paza sauti yako. Naita neema inifuate. Sitazifukuza. Sitazifukuza. Vita sio kupigana saa ya utukufu. Vita ni kupigana saa ya aibu. Akija mtu amebeba mafanikio, beba. Angalia kitu Mungu anamfanyia Yusufu. Anaenda kuwa adui wa Wakanaani, lakini Wakanaani waliopiga vita, kuna siku atakuja kula kwenye mikono ya nani? Ya Yusufu. Anayetoa chakula ni Farao. Na eti na baba yako.
Vita vyako. Sema navigeuza viwe heshima. Ndio. Sio kila siku ni kuota tu. Nimeota. Kuna mmoja alikuja siku moja akaniambia, nimeota kuna mtumishi ananipiga, ananipiga. Mimi namsikiliza tu. Alipomaliza nikamwambia, basi kuna siku utaniota mimi na kushughulikia. Maana akili yake imebeba nini? Vita. Kwa kila anayekutana naye ni adui. Nikamwambia kama unaweza kumsema huyo mtumishi wako unamwotaka anakushughulikia, basi kuna siku atasema na kuna kipindi anafanya anashughulikia. Na mimi nikamwambia leo naenda kukuona, nitakupiga hicho kitosi. Sina mpango wa kama kila ninayekutana naye amebeba adui. Dada, kuna mtu mwingine hajui kuhesabu eti ana hela lakini hajui ni shilingi ngapi. Amini. Cha ujinga. 2026 nitatembea, Mungu nipe wajinga tu. Afu wale wajinga nitacheka. Maana mpaka chakula watasema njoo angalia hii. Njoo cheki hichi kinafaa kula. Hebu nyama zote. Hii ni soda au ni juisi? Funua. Hebu weke maji chukua. Mungu akuletee keki, akuletee vyakula vya wajinga uvitawale kwa jina la Yesu. Utukufu wa Mungu unafananishwa na wenye neema. Kama neema ipo, vaa ujasiri. Ukishavaa ujasiri, shinda na zaidi ya kushinda. Mwangalie jirani yako, mwambie unajua unanizoea. Gombeze. Sikia hili neno. Hauniwezi. Adui za mtu ni watu nyumbani. Mwanza soma. Haleluya.
Ndipo Elifazi Mtemani akajibu na kusema, je, yapasa mtu mwenye hekima kujibu kwa ujuzi wa uvuvio?
16. Mlango wa 16.
Ndipo Ayubu akajibu na kusema, nimesikia maneno mengi mfano wa hayo.
Kila mtu aringe. Sema nimesikia vita vingi. Ropoka basi. Hamna jipya hapa. Hamna? Nimesikia mfano wa hayo. Hebu ongea kwa sauti.
Nimesikia mfano wa hayo.
Haujaja na jipya.
Haujaja na jipya.
Nimesikia mfano haujaja. Nimesikia nini? Kwa hiyo hicho unachokiongea mwaka jana kilinitesa, alafu nilishinda. Mwezi uliopita nililazwa hospitali na mtoto, lakini nilishinda. Yaani usionyeshe vita ni vitu vipya, vionyeshe ulishapitia. Hebu ambie, usionyeshe vita ni Alionitendea kwenye vita, ninayo kumbukumbu zaidi ya moja aliyonishindia. Kuna sana naambia mama mchungaji, naambia hapa tunapita, alafu namwambia kwa kibanda hapa tunapita. Sasa utaniumiza sasa. Hapa tuna nikuruhusu fanya kofi la mgongo. Mwambie hapo unatoka. Mwambie acha kupiga kelele hapa. Maanisha. Umeogopa mama? Nina ushuhuda zaidi ya na mwingine alionitendea. Wewe unaona hii ya leo. Kuna mengine sasa sijaisema. Wewe unanipiga vita leo. Nataka nikwambie ni kwa sababu umeniona leo. Kuna ya jana, kuna ya juzi, kuna ya wiki iliyopita, kuna mwaka jana, kuna ya kuna vitu vilifanyika. Unavyoviona leo ni kwa sababu ya udhaifu wako, lakini nipe nafasi niseme, nipe nafasi niseme, nipe nafasi niseme, nimebeba ushahidi, nimebeba ushahidi, nimebeba ujasiri, nimebeba uhakika. Kuna ushuhuda zaidi ya moja, nina ushuhuda zaidi ya mbili, nina ushuhuda zaidi ya 30, nina ushuhuda zaidi ya miaka, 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 hiyo miaka, hiyo miaka. Hebu nione mikono namna hii, hebu nione mikono namna hii, hebu nione mikono namna hii. Kuna ushuhuda zaidi ya moja. Nao zaidi ya moja. Kuna mmoja nilimwambia nao zaidi ya moja, akaniambia ushuhuda gani? Nikamwambia kwa jinsi unavyodharau utakuja kutoa ushuhuda. Alikuja kutoa ushuhuda wa familia yake, mapito yaliyopitishwa juu yao, alikuwa ananidharau. Nikamwambia na ushuhuda zaidi ya mmoja, Mungu wangu ni Mungu aliye hai. Nisemeshe ile anga nisikia. Sema wewe anga, nina ushuhuda zaidi ya mmoja